Makaburi kwa sasa hatuna nafasi kubwa ya watu kujenga kaburi. Tuliwekewa taksi kule kumeri ya dolari 500. Haiko ya kuingiza franka, ni kudekuraje watu wasijenge juu hatujapata nafasi. Kwa sababu tukiendelea kujenga makaburi, kaburi moja kwa kuibomola yenyesha jengwa ni miaka 50. Sasa naona Kakombe inajaa. Haiko vile? Ndio pale unaona mtu anasema twende Mangwa, oh twende Katonyera, oh twende Kiliba, Bauko twende Kalungwe, oh twende wapi? Ni sababu ya nini? Ni kusema mtu unakwenda kuchimba pale chini kuishakalala watu mbili tatu. Birere kule kuna yala wazee. Kubirere ina yala inakuwa hata aibu kwenda kuchimba kaburi. Kumbe tunonere linodaole tukihiti. Niko naomba watupatie nafasi mu territoire. Niliomba kule hektari 12 mpaka sasa hatujazipata. Ili tuwe tunaenda kuzika kama ni Runingu, kama ni Kawizi, kama ni Munywema. Tutaanza kwenda sababu ya Bukavu. Mwenye ana uwezo itakuwa kubeba mtu kukichwa ama mbrueti. Lakini sababu si watu ya Uvira tuna umoja, haitawezekana. Tutajiunga pamoja na tutapata korbia na tunakuwa tunaenda na babiana 30, 50, wanacha wanazika mtu wanarudia. Jufasi kwa kweli ni merisi meri haina tena na nafasi. Huko watu wako wanakuja kulia, oh meselemere machinyeisho wawe tusa nene mwana wa shingo wa kiraga vinagi. Mie peke iko hapa. Kaburi ya mwalikazi wangu ya kwanza kujenga mimi mwenyewe jamaa tulitosha $500. Ili kuwa kwanza mfano nilitoa $500. Na haiko kusema meri natafuta mapato hapa. Ni tuwa tunataka watu tuwe décourager. Lakini sasa kuna muamuko sawa wale wa kuvala makoti na kravata. Kila mtu anapenda ajenge kaburi la mama, kaburi la baba, kaburi la mtoto na kadhalika. Lakini sasa hatujapata nafasi. Nafasi yetu tutapata tutaigabulaka. Ale benye wanapenda kujengea ni hapa. Unalipa kama ni $1000. Lubumbashi ni 2000 na 3000.
Tena mbali.
Na nafasi nyingine 5000.
Tena mbali.
Na sie bakabunda mchezo ya pembeni. Tutakuwa tunazikiwa hapa. Donc mara nyingi watu wanasema reverend Jumapili batuambia ule bwana ni ndugu yako, wewe ndio uende. Hapana, tusio tunawekana mjaribu. Utaweka reverend mjaribu. Hiyo nawaambia ni kweli. Yeye wao ndio wanasimamia mapato. Juzi niliwaambia hata karatasi ya $200, ya 500 francs yafaa na maire naye hatuwezi kuambia watu walipe tax na sie ba maire hatulipi. Ifoke kwanza sie ndio tuanze kulipa. Mtoto yangu akakuya kuleta, nikamwambia no, kamata 14,000 francs mwende mulipe, mniletee kitansi. Hata kama ni mtoto yangu wewe ulipe.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.